Tuna vikao vya kamati vya robo. Hata hapa sasa hivi najua wengine mnafahamu tunaenda kutembelea miradi huko. Lakini kwa sababu wengine mko hapa, basi tutawa excuse, tutawatolea taarifa kwamba mko kwenye mafunzo kwa wale ambao miradi yenu itatembelewa na kamati ya fedha. Mimi nimekuja tu hapa kuwatakia heri. Sitaki kuongea sana, nataka angalau kwa hizi dakika 20 zilizobaki na mimi nisikilize kinachofundishwa. Sababu tushazungumza sana. Nitakavyoviongea ni vile vile tu kila siku ambao tunakumbushana. Kwa hiyo mzingatie atakayofundishwa, basi yalete tija, si ndio? Yalete tija kwenu wenyewe kama walimu na yalete tija kwa wanafunzi na kwa halmashauri kwa ujumla. Tuzingatie hayo, tuwe watulivu, tusitoke toke. Najua ratiba nyingine zipo, mwingine anachomoka, lakini mimi siamini kama walimu wako hivyo. Siamini hivyo. Mimi najua wengi wote mtashiriki hapa ipasavyo, ratiba za pembeni hizo mtaziacha,
Tujitahidi, mradi ukiisha tuwe na kakitu kwa kusema, si kweli? Kwamba walitukuta hapa, sasa wametuvuta, tumesogea hapa, si sawa? Katika kikao hiki kifupi cha siku ya leo cha viongozi, najua ni siku moja na siku moja hamtakuwa na mambo mengi, lakini mimi ambacho ningetamani viongozi mtoke nacho leo, muangalie tumetoka wapi, tukiangalia matokeo yetu, tupo wapi, tunataka kwenda wapi, ni nini changamoto zetu kwa pamoja. Maafisa elimu kata mpo hapa, wakuu wa shule mpo hapa. Kazi yetu ni kuwasaidia wale walimu ambao tumepewa dhamana. Kazi ya kiongozi ni dhamana, si ndio hivyo? Na kama kiongozi, furaha ya kiongozi ni kuona wale ambao wanawaongoza wanaleta matokeo, si sawa? Kwa hiyo kama wale ambao wanawaongoza hawaleti matokeo, basi ni jukumu langu mimi kukimbia hapa na pale, kusaidiana na wenzangu. Wewe unawezaje? Mimi mbona nimeshindwa hapa? Vipi kwenye swala la ufundishaji wa Kiingereza wewe umefanyaje? Mbona kwenye matokeo ya darasa 7 wamefaulu wanafunzi wengi, mimi wameanguka? Ukiona mwenzio anafanikiwa usimwonee wivu. Hiyo ni opportunity ya kwako kujifunza, si kweli? Ni sehemu yako ya kujifunza kwamba na mtu anaweza kumkimbilia. Basi kwenye hii reflection ya leo muwe na huo muda wa kuangalia gaps zenu ni zipi, sana sana kwenye somo la Kiingereza, ukihusianisha pia na mtaala mpya, ili tuweze kuja sasa na mpango kazi wa pamoja kama Handeni TC, ili sasa hata mwaka huu tukifanya darasa 7 tuje kwa pamoja tena tujipongeze kwa kile ambacho tumekifanya. Asante.
Iliyo na mradi wa Shule Bora. Kiukweli tunashukuru sana mradi huu ambao umeletwa hapa kwetu sisi kati ya walimu wakuu pamoja na maafisa elimu kata ambao ni viongozi wa shule, wa uongozi wa shule. Tunashukuru sana kwa mafunzo haya, lakini pia mafunzo haya tunaamini yatatusaidia katika utekelezaji wa kazi zetu na kufanya kazi zetu kuwa rahisi zaidi. Tunashukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Dr. Samia Suluhu ambaye tunaamini pia amewezesha kwa namna kubwa katika elimu ya msingi. Tunaahidi kutekeleza kwa hali ya juu kupitia mafunzo haya, kwani tumepata uzoefu wa kutosha. Hivyo tunaamini kazi sasa itakuwa rahisi na kila kitu kitakwenda vizuri.
Tutayatumia katika taasisi zetu ili kuinua ufaulu na kudhibiti utoro na kuongeza ufaulu wa hali ya juu katika shule zetu za Handeni Mji.
Nimekuwa katika mafunzo haya yaliyoletwa maalum kwa ajili ya somo la Kiingereza kwa siku ya 4 sasa. Tumejifunza mengi katika masomo hayo, lakini ninachokijifunza cha muhimu kabisa katika semina hii ni kwamba kuna kuboresha ufundishaji. Nami nimeboreshwa sana katika mafunzo haya. Nami nimegundua ya kwamba kuna namna nyingine nyingi ambazo nilikuwa sizitendi katika kufundisha. Ninafundisha darasa la pili kwa kweli, lakini sasa niko vizuri kwa ajili ya kuboresha ufundishaji wangu. Nitakwenda kuwasaidia na walimu wenzangu, kwa sababu sasa tukitoka hapa tunawakilisha wengine, tunaenda kuwasaidia. Na hivi tutawafundisha katika ubora wa hali ya juu zaidi kuliko ilivyokuwa, na nina hakika kabisa ya kwamba mafunzo haya yatasababisha matokeo yetu ya shule katika ufaulu yawe katika kiwango cha kubwa.
Mimi nafundisha somo la Kiingereza darasa la 6 na la 7. Kwa kweli mafunzo haya ni mazuri. Baada ya kupata mafunzo haya, tutaenda kuwawezesha walimu wenzetu ili waweze kufundisha hili somo vizuri katika madarasa yao. Nami katika somo langu na madarasa yangu nitaenda kufundisha kwa namna nilivyopata hizi mbinu ambazo ni za kutumia nyimbo, zana na vitu mbalimbali ambavyo tumefundishwa. Baada ya hapo, ninaamini kwamba somo hili wanafunzi watalipenda kulingana na mbinu ambazo tutatumia tulizowezeshwa na wataalamu wetu.
Mradi huu umekuwa ni lulu kubwa sana kwetu sisi, kwani walimu wengi wamekuwa wakipatia mbinu mbalimbali, na sisi viongozi kama maafisa elimu kata na walimu wakuu tumepata fursa kubwa sana ya kujifunza namna ya kusimamia taaluma, hasa masomo yale ambayo yana ugumu katika ufaulu, kwa mfano somo la Kiingereza na KK. Matarajio yetu kwa halmashauri ya mji wa Handeni ni kwamba mafunzo haya na mradi huu wa Shule Bora utainua ufaulu kwa masomo yale ambayo yalikuwa hayafanywi vizuri katika ufaulu, kwa mfano Kiingereza na hisabati. Pia uwezo wa watoto kumudu zile stadi za KKK, kusoma, kuhesabu na kuandika utapanda. Kwa hiyo ni matazamio yetu baada ya mradi huu ufaulu wetu utaongezeka na kufikia malengo na matarajio ya serikali katika mradi.
Kwa sisi Handeni DC ambao tayari tumeshaanza nao, tumeona manufaa yake, tumeona kuna mabadiliko hususani kwenye swala zima la elimu, taaluma. Taaluma kwa kweli imepanda, ni tofauti na kipindi cha nyuma, hususani pia kwenye mambo ya miundombinu. Kwa kweli hali imeweza kubadilika, na naamini hata kwa Handeni TC ambao tumewaletea mradi huu, sisi kama tumewaletea mafunzo haya, nao pia watapata mabadiliko, watatoka asilimia waliokuwa nayo, watabadilika, watakwenda hata mpaka hata kufikia 100%, endapo tu watazingatia yale yote ambayo tumewaelekeza kupitia mradi huu wa Shule Bora. Kwa kweli huu mradi utaleta.